Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu, tunalibariki jina lako takatifu. Hakika wewe umetenda maajabu. Hakika wewe unastahili sifa, heshima na utukufu wote. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umemleta kwenye conference hii siku hii ya pili. Asante Bwana kwa watumishi wako ambao umewatoa sehemu mbalimbali. Na Mungu wetu, wakati huu unalo neno. Tayari tumekuabudu. Mioyo yetu iko tayari kusikia kutoka kwako. Sema nasi Bwana, kwa maana watumishi wako tunakusikiliza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Na wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Nataka nichukue nafasi hii kumshukuru sana Pastor Nasua pamoja na Mama Esther na uongozi wa kanisa la Umoja International Outreach Church kwa kunikaribisha mimi pamoja na watumishi wengine, lakini pamoja na Caro mke wangu kuweza kuja na kushiriki kwenye conference hii kubwa na nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Mgogo ambaye wengi wetu tumekuwa tukimfuatilia na kuona jinsi ambavyo Mungu anamtumia kwa namna mbalimbali. Na leo hii yupo katikati yetu kuweza kuhudumu pamoja na sisi katika conference hii. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Pastor Mgogo. Na ni waombe tu, kama kuna kitu ambacho shetani hataki watu wa Mungu wakipate ni neno la Mungu. Kwa maana Yesu alisema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Sio maombi ya mchungaji ama mtume, nabii, vision bearer ambayo atakubadilisha. Hapana, ni neno la Mungu. Haleluya. Na shetani atafanya kila kitu akudistract usisikie neno la Mungu. Kwa hivyo kusikiliza neno la Mungu, you have to be intentional. Lazima udhamirie kwamba ninataka nimsikie Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Wangapi mmeshawahi kwenda mahali ambapo mkuu wa nchi, sasa tumetoka nchi mbalimbali, kwa sasa hivi tuko Marekani, okay? Wangapi mmeshawahi kufika mahali kwenye audience ambayo mkuu wa nchi, president, atahutubia? Yeah? Kwanza, mahali ambapo president wa nchi yoyote atahudumia, yeye anaingia mwisho. Yeye haingii alafu awangoje nyie. Si unakumbuka? Na kuna baadhi ya nchi mahali ambapo president anaenda kuongea kwenye ukumbi hamuingii hata na simu. Unakumbuka? Hamuingii na simu kwa sababu ya usalama. Tunaelewana? Na watu wa protocol wanakuwa wamekaa kila mahali kuhakikisha kila mtu ametulia. Then president anakuja kuongea. Sasa kama ulikuwa unataka kwenda chooni kuchimba dawa, or going for a short call, a long call, kama ulichelewa, umechelewa, inabidi uvumilie mpaka amalize. Kwa sababu hakuna hiyo access ya kutoka na kuingia, kwa sababu the president is on the stage. President ambaye kwa nchi kama Marekani anatawala kwa miaka mingapi? 4 years. Alafu mnamchagua tena kama atakubalika, anaendelea for 4 more years. Kwa nchi niliyotoka Tanzania, president anakaa kwa miaka 5.
Baada ya miaka 5 tuna vote tena, anatawala miaka mingine 5. Kwa wenzetu wa Uganda, okay, bado yupo, lakini kuna siku ataondoka. Wa Kameruni alishaondoka yule mzee Bea. Alikuwa anaumwa lakini yeah, mzee Bea yuko pale bado. Lakini kuna siku ataondoka. Nachokuletea ni kwamba hawa watu they are very temporal, ni watu wa muda, lakini tunawasikiliza. Sasa hapa Biblia inasema walipo wawili watatu kwa jina langu na mimi nipo. Yesu yuko hapa. Kama unanielewa, hebu mpe makofi ya utukufu. Kwa hivyo hapa mimi kama Zakayo ninatumika kama hii microphone na speakers kukuletea ujumbe wa Yesu. Ujumbe ambao unaweza ukabadilisha maisha yako. Na ngoja nikwambie, kwenye sermon, kwenye mahubiri, ule ujumbe, usije ukadhani Mungu atazungumza na wewe kwa ujumbe wote. There is a piece for you, just a small portion in that sermon for you. And you never know where and when that piece will come. Kwa hivyo lazima uwe attentive for the whole thing, kwa muda wote, ili upate sehemu yako. Hallelujah. Moja ya maprofesa wangu, Pastor Dr. Palmer Robertson, wakati anatufundisha kwenye undergrad, akasema, when you prepare sermon, prepare for one person. Kwamba unapoandaa ujumbe kama mhubiri, andaa ujumbe kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Hata wakija 100, hata wakija 1000, bado Mungu anaongea na mtu mmoja mmoja tofauti. Do you understand what I'm saying? Kwa hivyo mimi kama mhubiri nikikuta tu mtu mmoja, already I have the audience. Are we together? Na nguvu ninayotumia kujiandaa kwa ajili ya mtu mmoja ndio nguvu hiyo hiyo natumia kuandaa kwa ajili ya watu 1000. Kwa sababu Mungu anaongea na mtu mmoja mmoja kivyake. Na mchana huu wa leo Mungu anakwenda kuongea na wewe. Hallelujah. Now, if you know God is going to speak to you, talk to you, with you, you have to be attentive. Don't allow any distractions. Usiruhusu hali ya akili yako unaanza kuwaza ugali, huku hamna ugali sana. Unaanza kuwaza chipsi ama kuku, unaanza kuwaza hivi gari nilizima taa kweli? Don't be distracted, okay? Amen. Lakini pia tunapokuja kusikiliza neno la Mungu, don't trust so much your memory. Learn to take notes. Jifunze kunukuu. Tunaelewana watu wa Mungu? Jifunze kunukuu. Usije ukasema una akili sana, hutasahau. Kwa neema ya Mungu, sasa hivi mimi ninafanya PhD ya pili. Sasa PhD is the highest level of studies, all right? Kwa hivyo nimefanya moja, nimemaliza. Sasa hivi nafanya PhD ya pili. Lakini bado ninaandika notes. I'm just a dumb person. Ni mtu ambaye sina akili sana. Lakini nikiandika ninakumbuka. Ama ukirecord, vyovyote vile.
Usije kanisani kama umekuja kwa mama ntilie ama kula chips hapa. Come to church prepared to get something that will transform your life. We are here for serious business. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tuko hapo kwa serious business. We are here for serious business. Because we have prayed for you. I've spent so many hours to research for you and to listen from the Holy Spirit for you. Sasa ni wakati wa wewe kusikiliza kile ambacho Mungu anayo kwa ajili yako. Wangapi mpo tayari kusikia kutoka kwa Mungu? Amen. Shall we pray again? Lift up your hands and then I will pray with you. Mungu wangu na Baba yangu, tuko mbele zako siku ya leo. Sema nasi sasa. Mioyo yetu iko tayari kusikia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Praise team ya Wichita, Mungu awabariki sana. You guys, you're good. Yeah, you're good. Yeah, you're good. Mnaweza mkawa tuna uniform nzuri, lakini you are more than a uniform. Na wenzangu wa Umoja, Mungu awabariki sana. You are really good. Makofi kwa watu wetu wa Umoja. Okay. Now let's do it. Somo ambalo ninakwenda kufundisha, by the way, nimeoa, nina mke mmoja anaitwa Caro. Naomba usimame Caro upunge. Mwaka huu tumeshakaa kwenye ndoa miaka 22. Sio ni chache. 22 years, yeah. 22 years. Na what I've discovered is that human beings are so complicated. Wanadamu wako so much complicated. Huwezi kumwelewa. Yani nimekaa naye miaka 22 lakini bado simfahamu. Na kuna kona zingine hanijui bado. Mwambie jirani yako, you are very complicated. Very complicated. Extremely complicated. Lakini ni neema tu ya Mungu inayotufanya tuendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja akasema Adam na Hawa waliishi vizuri kwa sababu walikuwa hawana wakwe, hawana mashemeji, hawana ndugu wengine. Amen. Kwa hiyo complications zinaletwa na watu wengi, lakini kwa neema ya Mungu tunasimama. Hallelujah. Niwaulize swali. How many of you you've ever been rejected? Wangapi umeshawahi kukataliwa? Inua tu mkono, mwaibishe shetani. Umeshawahi kukataliwa? You've ever been rejected. Sasa rejection Reject action, okay? Rejection. Unaweza kuwa ulikataliwa, uliapply kazi wakakukataa. Lakini wakati unafanya application you were sure kwamba hii kazi naikamata, wakakukataa. Ama umeapply chuo, umeapply shule, submitted all your documents and you are sure I'll get the admission, alafu wakakukataa. How do you feel? Bad.
Ama umempenda kijana, na kwa Waafrika wengi hatuna culture ya kumwambia kijana nakupenda. Utafanya fanya tu mambo fulani, lakini you can't say. Alafu yule kijana anaoa mtu mwingine. How do you feel? Rejected, unaumia, right? Wengine umeongea na mtu deal ya biashara, inafika mwisho anavunja makubaliano, you are rejected. Wengine walipokuwa primary school, labda walikuwa wanataka kuchagua prefect au monitor, wakawapigia wengine kura, wewe ukawa rejected. Kwa hivyo kuna different levels of rejection, lakini maumivu ni yale yale. Tunaelewana watu wa Mungu, eh? Kwa hivyo rejection. Lakini sehemu ya pili ya rejection inaleta pain, maumivu. When you are rejected, ukikataliwa, kunakuwa na hali fulani ya maumivu hata usiposema. Tunaelewana, eh? Mwaka 2000 na uchaguzi uliopita Tanzania ilikuwa mwaka 2020. Mke wangu aligombea ubunge. She wanted to become a member of a parliament. Akafanya campaign, na kwenye campaign you have to, kuna hela zinatumika. Alafu akapigwa chini, akakosa ile nafasi ya ubunge, lakini angalau amejaribu. Lakini kuna maumivu fulani kwamba kuna watu wametoa labda rushwa, kuna watu wamebebwa sababu ya nepotism, kuna baba yake yuko mahali fulani ndio mwingine akapita. Kwa hivyo unapokataliwa inatokea maumivu. Mara nyingine na mara nyingi tunaumizwa na watu ambao labda tunawapenda ama tumewasaidia sana, alafu wanafanya kitu kinakuumiza moyo. Kwa hivyo rejection inasababisha maumivu. Sasa rejection inasababisha pain, okay? Kwa hivyo kuna rejection na pain, kuna kukataliwa alafu unapata maumivu. Sasa hivi vitu viwili ukivicombine, ukivichanganya pamoja, rejection na pain, kukataliwa na maumivu, inapokuwa ndani ya moyo wa mwanadamu, mambo mawili yanaweza kutokea. Kwanza, huyu mtu anaweza, sababu ya maumivu na kukataliwa, anaweza kuwa mtu mzuri sana, kwa sababu hataki kile alichopitia kimtokee mtu mwingine. You understand what I'm saying? Kwamba kwa jinsi nilivyoumizwa, sitaki mtu mwingine aumizwe kama nilivyoumia. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwamba kwa jinsi nilivyokataliwa, sitaki mtu mwingine asikie maumivu ya kukataliwa. Kwa hivyo rejection na pain, maumivu na kukataliwa, inaweza ikatengeneza mtu mzuri. Lakini namba mbili, hiyo hiyo maumivu na kukataliwa inaweza ikatengeneza mtu mbaya kweli kweli. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwamba kama nilivyoumia, nataka na wao waumie, wasikie nilichokipitia. Kama nilivyokataliwa, nataka na hawa watu wakataliwe, ama huyu mtu ajue maumivu ya kukataliwa. Sasa somo langu siku hii ya leo linasema how to overcome pain and rejection. Jinsi ya kushinda Maumivu na nini? Kukataliwa. How to overcome pain and rejection. Na kwa hizi dakika nilizonazo za kwanza, I believe nitaweka introduction then nitamalizia baadaye. Hebu tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Exodus, Kutoka sura ya pili. Exodus chapter 2 from verse 1. Nataka nikupe introduction na tutajifunza kutoka kwenye maisha ya Musa. Oh. From the life of Moses. Kutoka kwenye maisha ya Musa. Tuone ni namna gani Musa aliweza kudeal na pain and rejection. Hebu tufungue sasa Kutoka sura ile ya pili. Na kwa sababu ya muda, I just want to narrate to you some few things. Musa. Hebu niwasikie, mimi ni mwalimu, so I teach, all right? What do you know about Moses? Unajua nini kuhusu Musa? Anything in any language, Swahili or English or French. What do you know about Moses? Unajua nini? Very quickly, nina time chache. Tuko darasani. Hii ni seminar, right? Aliishi kwa Farao. Thank you. Anything? Yes, brother. Moses was a savior, all right? Savior of a country. Yes, brother. Alikataliwa toka amezaliwa. Good, eh? Mwingine, anything about Moses? Chochote kuhusu Musa? Tuongee darasa. Yes, madam. Eh? Nani anaongea? Alikuwa kiongozi. Good. Another thing about Moses. Alikuwa na he was a stammerer. Alikuwa na kigugumizi. Oh, yes. He was a stammerer. Uh-huh. Exactly. Uh-huh. Alipewa amri 10 za Mungu. Exactly. Musa. Yote mliyosema ni kweli. Kwa hivyo chapter 2 ya Exodus 2 inatupa ufafanuzi wa Musa ni nani na aliishije katika sura ile ya pili. Hebu tuende Kutoka sura ya pili. Biblia inasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaenda akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Kwa nini alimficha? Kwa sababu wakati huu Farao alikuwa ametoa tangazo, watoto wote wa kiume wa Waebrania wauawe. Right? Kwa hivyo mama alipozaa mtoto na akaona huyu mtoto ni mzuri, akasema no, siwezi kumuua mtoto wangu. Akamficha for 3 months. Ikafika mahali sasa hawezi kumficha tena, maana Musa alikuwa ni mtoto analia sana, I think. Kwa mtoto mwenye vurugu vurugu. Baada ya hapo akapata wazo. Akasema sasa nitamchukua huyu mtoto nimpeleke, nimtengenezee safina. Akaweka mtoto, alafu hii safina akapeleka wapi? Kwenye mto, pembeni ya mto. Na Farao alikuwa ametangaza watoto wote wa Waebrania watupwe mtoni, baada ya kushindwa kuwaua kwa kutumia wale midwives wakunga. Akasema watoto wakatupwa kwenye mto wauawe pale. Alafu Mungu alivyo wa ajabu, anatumia mto huo huo ambao Farao alitaka kuulia watoto kumpeleka Musa ikulu. Makofi kwa Bwana Yesu kama unaelewa. Changamoto ile ile shetani anataka kuitumia kumaliza maisha ya watoto, Mungu akatumia pale pale kuleta majibu. Tunaelewana eh? Sasa Musa amewekwa hapa. Kumbuka focus ya conference yetu ni familia. Either umeoa, hujaoa, wherever you were, whoever you are, this is for you. Sasa maisha ya Musa, kuna wanawake wanne walikuwa muhimu sana kwenye maisha ya Musa. Wa kwanza ni nani? Mama yake anaitwa nani? Jochebed. Jochebed, huyo ni mama wa Musa. Mwanamke wa pili ni nani? Miriam. Mwanamke wa tatu ni nani? Binti Farao. Miss Farao. Hatujui jina lake, Miss Pharaoh, right? Mwanamke wa nne ni nani? Zipporah. Zipporah is the wife. Okay? Sasa huyu mama yeye alifanya nafasi yake. Amezaa mtoto, akamtunza kwa miezi mitatu. Aliposhindwa akamweka mtoni. Baadaye Miriam, she's a risk taker. Hii ni semina ya wanawake. Tutazungumzia hii siku ya semina ya wanawake. Miriam, she was a very bold young lady. Dada jasiri. Akaona Miss Farao pamoja na convoy yake wamekuja kuoga pale. Usizanie wamekuja tu kama wewe unavyoenda kuogelea. Ni binti wa mfalme analindwa. Lakini Miriam akapita katikati yao mpaka akamfuata Miss Farao. Anasema, huyu mtoto ulimpata nikutafutie mama wa kunyonyesha. Anaanza kunegotiate. Kama umekaa na msichana ama mwanamke, mwambie acha uoga. Don't be a coward. Thubutu kufanya vitu. Right? Huyu, can you imagine kupita kwenye convoy ya Miss Pharaoh mpaka kuja kufanya negotiation? She was something different. You got that one? But the third woman is the lady who gave the name to Moses. She was compassionate. Alipomuona na alijua kabisa huyu ni mtoto wa Waebrania. Can you take care of someone who is not of your family? Who is not connected to you at all? Moreover, your enemy. Nanielewa watu wa Mungu? Huyu mama, huyu binti Farao anajua kabisa huyu ni mtoto wa Kiebrania. Huyu sio kabila yangu. Jua Afrika kule kuna vita za ovyo ovyo. Wote mna rangi moja alafu mnapigana, mnauana. Crazy. Wewe sio kabila yangu, wewe ni wa kabila ile, mimi hatuoani na kabila hii. Jamani, tukishasafishwa na damu ya Yesu sisi wote ni kabila moja. Achana na mambo ya ukabila. Achana na mambo ya kubaguana. We are above that. Tunaelewana watu wa Mungu? This lady, next time tukiongea kuhusu compassion, huyu mama ni somo kubwa sana. Compassion, kwamba namna gani unaweza ukasaidia mtu ambaye hauna connection naye. Na nataka nikwambie, unataka baraka, usisaidie tu watu ambao umezaliwa nao, saidia watu ambao huwajui. Watu uliozaliwa nao wengine wanaona ni haki yao kupata vitu vyako.
They think it's the right for you to help them. They cannot even appreciate. Lakini chukua mtu ambaye hata humfahamu, alafu uone appreciation yake. Wengine of course ni vichomi, watakuumiza, but at least you've done something. You understand what I'm saying? But today we are going to focus on Zipporah. Now let me talk this. Kwambie. Kwa hivyo Musa baada ya kukaa nyumbani kwa Farao for how long? 40 years. Miaka 40 yuko wapi? Ikulu. Amevaa kama who is that? Egyptian. He looks like an Egyptian. He speaks Egyptian. He eats Egyptian food. Lakini ndani yake alikuwa Mwebrania. Musa alijuaje yeye ni Mwebrania? Wakati mama yake anamnyonyesha, alikuwa anamwambia Musa, mtoto wangu, wewe umechukuliwa na Farao, lakini wewe ni Mwebrania. Usidhanie hao watoto hawasikii, hata kakiwa kachanga tumboni, they hear. Usibakie tu unamwambia mtoto wako huna akili kama mama yako. Sasa ulimuoaje huyo mama asiyekuwa na akili? Tunaelewana? Mwingine anamwambia mke wake, we ni ng'ombe kabisa. Ama unaita mtoto, we ni ng'ombe, mbuzi wewe. Kwa hivyo wewe ndio baba mbuzi, wewe ni beberu sasa, wewe ni mbuzi mkubwa. Maana mbuzi anazaa mbuzi. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hivyo mama wakati anamnyonyesha Musa akamuingizia elimu ya Mungu kwamba wewe you are a Hebrew. Wewe ni Mwebrania. Hallelujah. Wewe ni mtoto wa ahadi ya Ibrahim, Isaka na Yakobo. Mungu ametutoa huko alipotutoa, wengine tumetoka Afrika. But never forget who you are. You are a Hebrew. Wewe ni mtoto wa Mungu. Hallelujah. Usifike mahali ukajichanganya ukasahau wewe ni nani. Hallelujah. Tunaelewana watu wa Mungu? Musa pamoja na raha zote za miaka 40, lakini ndani yake kulikuwa kuna identity. Ana kitambulisho kwamba mimi ni Mwebrania. Waga inanikumbusha, tutaangalia siku nyingine, Yona alipokuwa karibia anatupwa baharini, wakamuuliza who are you? Yona akasemaje? I am a Hebrew. Mimi ni Mwebrania. Hallelujah. And the Bible says in Galatians 6:16, we are the Israel of God. Sisi ndio Israel ya Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa Musa kwenye mstari huo wa 11, tuko Second Chronicle, I mean Exodus chapter 2 verse 11. Kutoka sura ya pili tumefika mstari wa 11 sasa. Anasema siku moja Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Musa anajua hawa ni ndugu zangu. These are my brothers. These are my sisters. They don't know me, but I know them. Tunaelewana watu wa Mungu? Wale wengine walikuwa hawajui Musa ni nani. Na historia inatuambia Musa alikuwa anaandaliwa kuwa farao mwingine. Because he was smart. Hallelujah. Lakini Musa aliwajua hawa ni ndugu zangu. Now listen to this. So Musa akawaona wale ndugu zake. Anasema akatoka siku ya pili, anasema Basi akatazama huku na huko, akamuona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko, alipoona ya kuwa hakuwa na mtu, akampiga akamuua yule Misri. Then the following verse. Anasema akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa. Now let me ask you a question. Who saw Moses when he was killing an Egyptian? Nani alimuona Musa wakati anamuua Misri? Mwebrania, a Hebrew, ndugu yake. Look at me here, everybody. Na wakati Musa anakuja kuwaamua hawa Waebrania wanapigana, Farao alikuwa anajua hiyo habari. Ni nani alienda kumwambia Farao? Ni mmoja wa wale Waebrania. Tunaelewana? Mmoja ya watu ambao Musa anataka kuwasaidia ndio akaenda kumshitaki Musa na akaharibu maisha ya Musa aliyoyajenga kwa miaka 40. Mnanielewa watu wa Mungu? Someone that Moses was helping is the one who destroyed the life of Moses. Wakaenda wakamshtaki kwa Farao. Farao akaamua kutaka kufanyaje? Kumuua Musa. Umeshawahi kuumizwa na mtu uliyetaka kumsaidia? Musa anataka kuwasaidia hawa watu kwa kutumia nafasi yake. Kwa maana Musa anaonekana ni mtoto wa Farao. Anataka kuwasaidia, lakini wakageuka na kuharibu maisha yake. Kwa hivyo Musa akakimbia jangwani, akaenda kwenye jangwa la Midian kwa miaka mingapi? 40. 40 years in the wilderness. Na matokeo yake unajua ni nini? Moses lost everything. Let's turn our Bibles in the book of Acts of Apostles chapter 7. Hebu tufungue Matendo ya Mitume sura ya 7. I want to show you something very quickly. Matendo ya Mitume sura ya 7. Mstari wa 20. Inasemaje? Anyone can read it for me? I have an English Bible. Anyone can read that one very quickly?
Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana, akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa, binti Farao akamtwaa, akamlea awe kama mwanawe. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri,
Listen, Moses was taught all the knowledge, the education of Egypt. Kwa hivyo kwa hapa Marekani Musa angesoma wapi? Harvard, Yale, kama theologian angeenda DTS ama MIT. Right?
Kwa hivyo Musa akapata top knowledge. Keep on reading.
Akawa hodari wa maneno na matendo.
Listen, Moses akawa hodari. Hebu kila mmoja sema hodari. Sema kwa nguvu, hodari. He became a master. He was on top. Hodari wa nini? Wa maneno. He was eloquent. Unajua moja ya presidents ambao walikuwa very eloquent, unajua nani? Bill Clinton, Reagan, Nyerere. Very eloquent. So he became powerful in speech. Endelea kusoma.
Naendelea kusema na matendo.
Na matendo. So Musa, hebu naomba uniangalie hapa. Musa alikuwa trained, akawa on top kwenye masuala ya speech. Alikuwa akiongea speech, kila mmoja anasikiliza. Everybody could understand when Moses speaks. But also he was powerful in action. Alikuwa ni mtenda kazi, sio mchapa mdomo tu. But after 40 years, baada ya miaka 40 jangwani, akapoteza hata uwezo wa kuongea. Unanielewa? Hakuzaliwa na kigugumizi, ni matatizo tu. Na hasira. Ulishawahi kupata hasira mpaka ukaanza kuwa you are stammering, you cannot talk? How many of you that has ever happened to you? You are so angry to the point that you cannot even speak. Ulishawahi kupata kigugumizi? Una hasira. No. Moses, for 40 years, he was painful that I wanted to help these crazy people. They caused my life to be like this. Mtu niliyesoma Harvard, mtu niliyopata elimu yote ya Misri, leo nachunga mbuzi. Musa aliumia to the maximum. Tunaelewana watu wa Mungu? He had a lot of pain, alikuwa na maumivu na rejection, kwa sababu alijaribu kuwasaidia watu wakamkataa. Wanamwambia, nani alikuleta hapa wewe? Rejection, maumivu. Kwa hivyo ile miaka 40, Moses lost all his certificates, he lost all his ability. Lakini ashukuriwe Mungu. Nasema ashukuriwe Mungu. Hata unapokuwa umepoteza, Mungu ana uwezo wa kurudisha yote uliyoyapoteza. Hallelujah. This is our God. So now in chapter 3 of Exodus, Mungu akamtokea Musa kwenye kichaka kinawaka moto. Sasa that's a subject for another day. It's a sermon for the whole month again. Kwa hivyo kichaka kinawaka moto. Kichaka kuwaka moto haikuwa kitu cha ajabu, kwa sababu jangwani vichaka vinawaka moto. Right? Kwa sababu ya radi zile, kunatokea moto. Muujiza ulikuwa ni kichaka kuwaka lakini hakiteketei. That was the miracle. Na Mungu alikuwa anataka kupata attention ya Musa. Kuna wakati Mungu atalipua mambo yaliyokuzunguka ili apate attention yako. Hallelujah. Kuna wakati Mungu atalipua kitu. Hey. He want to get your attention. Anataka kupata usikivu wako. Now listen here. Sasa sura ya 4 sasa, ambapo ndio tuta spend time, maana nataka tumuone Zipora. Musa anafanya mazungumzo na Mungu. Mungu anamwambia nataka uende Misri kuokoa watu. Yaani Musa, please, please, chana na mimi, sitaki.
Musa anambia Mungu, kwanza unajua mimi siwezi kuongea. Anaanza kuonyesha weakness zake. Lakini uzuri wa Mungu, yeye tayari anajua weakness zako, wala hahitaji mtu wa kumfafanulia. And God does not call the qualified, but he qualifies those he calls. Mungu hatafuti watu wenye sifa, lakini anawapa sifa watu waliowaita. Oh, hallelujah. Kama ni kuangalia qualification, nobody has the qualification. It's by grace. We are what we are. Hallelujah. Sasa mazungumzo yanaendelea, Musa na Mungu, sura ya 4, ukienda nyumbani usome, kwa sababu wengine ni wavivu, wamsome Biblia. Sasa I want to show you something. Twende Exodus chapter 4. That's where we are going to spend all the time remaining, the few minutes remaining. Chapter 4 of Exodus. Are you there? Are you there? Mstari wa 18. Exodus chapter 4 verse 18 and the following verses. Basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusii niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa. 40 years, miaka 40 Musa hajawahi hata kuulizia hao watu wanaendeleaje. Uchungu. Sasa nisikilize, everybody look at me here. Hapo kuna masomo mengi sana. Jifunze kuaga vizuri. Learn to say a proper goodbye. Kumbuka Yethro amemtunza Musa kwa miaka 40. When Moses was a nobody, hana direction. Yethro akampokea nyumbani kwake, akampa mtoto, akaoa, akazaa watoto, akaanza kumtunzia na watoto wake pale pale. Alafu leo Musa amekutana na Mungu, Mungu amempa deal. Can you imagine Mungu akupe deal? Una haja kuaga mtu kweli? Wewe fikiria umekutana na Mungu na Mungu amekupa kazi ya kufanya, a deal to do, a business to do. Kuna wengine wetu tuko namna hii. Mtu alikupokea, akakusafisha, akakusaidia, akakupa pa kukaa, ukala chakula chake, ukaishi nyumbani kwake, akakulipia ada, akafanya hiki na hiki, alafu umepata connection fulani, unaondoka bila kuaga, una mapepo na hutafika mbali. Tunaelewana watu wa Mungu? Jifunze kuwa na shukrani. Umekuja kanisani, umepokewa hapa na mchungaji Nasua na mke wake, wamekulea, wamekuonyesha njia, wamekusaidia, umepata driving license, umejua hata kuongea na kakizungu kidogo. Leo umepata connection, unaondoka hauagi, una matatizo. Tunaelewana watu wa Mungu? Musa hakufanya hivyo. Amepata connection kutoka kwa Mungu kwenda kuwa diplomat. Mnanielewa? Ile mission ya Musa kuwatoa wana wa Israel, it was a diplomatic assignment. Unanielewa? Na Mungu mwenyewe anamwambia nitakuwa na wewe. Mungu asiyeshindwa. Lakini still Musa akatambua nafasi ya mtu aliyemsaidia. Usisahau watu waliokusaidia. Tunaelewana? Mwambie jirani yako usisahau watu waliokusaidia. Hata kama huwahitaji tena. Even if you don't need them, don't forget the people who helped you one time. Some of you, you are here in America, you have forgotten your parents. You are out of your brain, you are out of your mind. You are still an African. Don't ever forget that. Hallelujah. Don't forget, someone prayed for you. Someone supported you. Someone encouraged you. And today you are here. Never forget those people. Hata ukiamua kuondoka, waage vizuri. Hallelujah. Usianze kuwa proud, mimi nishaongea na Mungu sasa.
Sihitaji na nimwage baba mkwe wa nini? Kwanza mzee mwenyewe atakuwa nilipi kichomi huyu. Unaanza kumtukana mtu ambaye alikusaidia. Mungu atusaidie watu. Musa akaenda akaaga, akasema baba, niruhusu. Mungu amemtuma lakini anasemaje? Allow me to go. Allow me to go. Niruhusu niende nikaangalie ndugu zangu kama bado wanaishi ama wameshakwisha wote. Baba mkwe akasema Mungu aende na wewe. Haleluya. Kuna wakati unahitaji tu maneno ya mlezi wako akwambie Mungu aende na wewe. Anaweza asikupe pesa, lakini maneno ya baraka. May the Lord go with you. May God bless you, my daughter. May God bless you, my son. Inatosha. Hallelujah. Are we together, church? If you're here with me, say hallelujah. So Moses left. Akaondoka Musa. Maana Mungu alikuwa ameshamwambia nitakuwa na wewe. Hebu naomba kama you have your Bible, I want to show you this. Hii mahali pengine you have to pay 10,000 for this. This is a gem. Hii ni kitu kitamu, right? Are we together? Nakupa kitu cha 10,000 hapa. All right? $10,000 for this. All right? Open your Bibles. Go there. 24, verse 24. Exodus chapter 4, verse 24 and 25. In any translation you're having. Kwa tafsiri yote ulionayo, kila moja soma. 1, 2, 3, read. Just read your translation, don't listen to me. 1, 2, read. Exodus 4, 24, 25. Read. Bwana akakutana naye, akataka kumua. Listen. Kwenye theolojia tunasema these are some of the hard saying of the Bible. Haya ni baadhi ya mambo magumu ya kwenye Biblia. Ni nani amemtuma Musa? Nijibu, nani amemtuma Musa kwenda Misri? Mungu. Alafu wako njiani Musa na mke wake Zipora na watoto, alafu Mungu anakutana naye anataka kumuua. Umeshawahi kujiuliza kwa nini Mungu anataka kumuua Musa? Why God wants to kill Moses? It is him who sent Moses. Why is he killing Moses? Keep on reading, keep on reading. Endelea kusoma mstari unaofuatia. Lenye makali na kulikata govi ya zunga la mwanaye na kulibwaga miguuni pa Musa. Now listen to this. Everybody look at me here. I'm telling you this is a 10,000 point, all right? $10,000 point, all right? Hii usije ukasahau. Moses is a Hebrew. Musa ni Mwebrania. Tunaelewana? Na Mwebrania Mungu alikuwa amewapa masharti kwamba mtoto wa kiume akizaliwa siku ya 8 lazima umfanyie tohara. Tunaelewana watu wa Mungu? Let me show you that one very quickly. Kwa hivyo Musa, kulingana na sheria ya Mungu, ukisoma Genesis 17 from verse 9, Mungu alipomtokea Abraham kwenye agano lake akasema mtoto wa kiume wa Kiebrania akizaliwa lazima umfanyie tohara. You have to circumcise them.
On the eighth day. Hata Yesu alifanyiwa hivyo kwa sababu ni Mwebrania. Hata Musa alipozaliwa alifanyiwa tohara. Maana hilo lilikuwa ni agano la Mungu kwamba ili kuwa Mwebrania ni lazima kuwa na hiyo alama ya circumcision. Tunaelewana? Sasa Musa kwa sababu aliumizwa na Waebrania, mnanielewa? Because the Hebrews rejected him and they caused him pain. When Moses got children, he didn't circumcise them. Kwa sababu Musa alikuwa na maumivu. Alipopata watoto, maana watoto wa Musa nao ni Waebrania, na ni wajibu wa baba wa Kiebrania kumtahiri mtoto. Lakini kwa sababu ya maumivu aliyoyapata Musa kwa hawa Waebrania, aliamua sitaki chochote cha Waebrania. Ndio maana hakuwa amewafanyia tohara watoto wake. Wangapi mnanielewa ninachokisema? Sasa kwa nini Mungu anataka kumuua Musa hapa? Kumbuka Mungu amemuita Musa kwenda kuwakomboa kina nani? Waebrania. Huwezi kuwakomboa Waebrania wakati watoto wako wenyewe hujawatengeneza kuwa Waebrania. Hujawekea alama ya Kiebrania. Tunaelewana wazazi? Kwa hivyo Mungu pamoja na wito aliompa Musa, hapa kuna ujumbe kwa viongozi. Mungu hakutegemei wewe, wewe unamtegemea Mungu. God does not depend on you, you depend on him. He doesn't need you, you need him. Some of you, you may think you're so talented to the point that God needs you. He doesn't need you, you need him. With you or without you, still he will do his will. Tunaelewana? That will keep you humble. Tunaelewana watu wa Mungu? Yaani uwepo usiwepo, kazi ya Mungu inaendelea. Mimi pale kanisani kwangu Mwanza sibembelezi mtu. Hutaki tambaa, no, nenda. Kanisa ni la Mungu, litaendelea, uwepo usiwepo, kazi ya Mungu itaenda. Mwambie jirani yako, Mungu hakutegemei wewe, unamtegemea yeye. He doesn't depend on you, you depend on him. Kwa hivyo Mungu anamwambia Musa, nitakuchomolea terminal, nitakuzima sasa hivi. I will remove the battery. I will silence you. Mungu anataka kumuua Musa kwa sababu Musa, dakika 5 namaliza baba askofu. Musa hajamfanyia tohara mtoto, watoto wake. Kwa hivyo Musa amepigwa pale, yuko chini anataka kufa. Alafu mama anaitwa Zipora. Kila mmoja sema Zipora. Zipora. Mchungaji, naomba tu nimalizie hii. Nisije kama Zipora. Everybody sema Zipora. Unajua kwenye Biblia Zipora anatajwa mara ngapi? Zipora is mentioned only 4 times. 3 times by name, and the 4th time not by name but by accusing her because she's black, because of her tribe. Wakati Miriam na Aruni kwenye kitabu cha Hesabu walipoanza kumsonga Musa kwa ajili ya mke wake ambaye ni Mkushi. Lakini Zipora anatajwa mara 3 tu kwenye Biblia kwa jina.
Na mara ya nne kwa shutuma. Lakini Musa anatajwa ni mtu wa tatu kwenye Biblia kutajwa. Wa kwanza ni Yesu, anatajwa mara nyingi zaidi. Wa pili unajua nani? Mfalme Daudi anatajwa zaidi ya mara 900. Musa anatajwa mara 803. Zipora anatajwa mara tatu tu. Lakini haina maana sio muhimu. Hata kama utajwi, wewe ni wa muhimu sana. Mpe Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Zipora, wakati Musa amepigwa shoti sasa pale anataka kufa, Zipora akili kafanya kazi haraka haraka, ajua Musa hajatahiri watoto. Na kwa kawaida wanawake hawatahiri watoto wa kiume. Women don't circumcise men. Lakini pia hata wanapotahiri hawatumii jiwe kutahiri. You need a knife to do circumcision. But Zipporah decided to use whatever it is possible. Aliamua kutumia chochote kilichopo. Kamata mtoto, kuja hapa, cha. We mama, kuna wakati itabidi utumie chochote kumwokoa mume wako. Kuna wakati itabidi ufanye chochote uokoe watoto wako. Hata kama ni kutumia jiwe, tumia jiwe. Haleluya. Zipora akafanya kitu ambacho wanawake wengine hawafanyi. Tunaelewana? Wanawake wengine hawafanyi, lakini Zipora akaona nisipofanya hapa nimempoteza Musa. Na Musa akipotea hata wale Waebrania hawatakombolewa. Zipora asingetumia akili za haraka, Musa tusingemsoma, habari yake ingeishia pale. Asingetajwa popote Musa. Zipora, this quiet lady, huyu mwanamke ambaye alikuwa haongei lakini ni mtendaji, akaokoa maisha ya Musa kwa kutumia jiwe. Simama pale ulipo. Nimesema maumivu na rejection na kukataliwa inaweza ikasababisha ukawa mtu mzuri sana ama ukawa mtu mbaya sana. The choice is yours. Uchaguzi ni wa kwako. Unachagua kuwa mtu wa namna gani? Je, unaruhusu maumivu yaendelee kukutafuna ama utaamua kusema, Bwana, ni kweli nimeumizwa, lakini I surrender it all to you. Nayatoa maisha yangu kwako, na maumivu nilionayo nisaidie. Haleluya. Lakini inawezekana wewe ni kama Zipora, labda hamna mtu anaona value yako, but it doesn't mean that you are not valuable before God. Haina maana wewe sio wa thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana hakuna anayekutambua. Hata ukiweka post yako Facebook wana like watatu. Mmoja ni mdogo wako, na mwingine ni shangazi yako, na mwingine ni mzee wa kanisa. Basi kukutia tu moyo. Unasema hivi kweli hata kwenye mitandao wananikataa kweli. Lakini nataka nikwambie yuko mmoja aliyekukubali ulipokuwa bado ni mwenye dhambi. Yesu Kristo, yeye ni zaidi ya Zipora. Alikaa msalabani akamwaga damu yake ili wewe usiangamie. He's more than Zipporah.
Haleluya. Zipora alitumia jiwe, Yesu akatumia uhai wake. Akatoa maisha yake for you. Lakini niongee na wanandoa na wanafamilia hapa. Mama, usipochangamka kama Zipora, utampoteza mume wako na ndoto kubwa alionayo. Musa alishindwa kufanya wajibu wake wa kutahiri watoto sababu ya maumivu. Ameumizwa and nobody understands him. Na wanaume wengi wameumizwa na hakuna anayewaelewa kwa sababu wanaume hawaongei. Biblia inasema Moses was the most meekest person. Alikuwa ni mtu mnyamazifu. Kwa nini? Maumivu. Hata nikiongea hamwezi elewa. Mimi kupoteza maisha miaka 40. Nimekaa, nimesoma, nimepata, nimefika juu ya kilele, alafu mtu mmoja nilitaka kumsaidia, ameenda amenichoma, nimepoteza kila kitu, ninachunga mbuzi za baba mkwe, sio zangu. He had pain and he just decided to be quiet with his pain. Akaamua kuwa kimya. Na wewe mama, wewe dada, labda Mungu amekuleta kwenye maisha huu mwanaume, na labda haujui maumivu yake yote, lakini nakwambia uwe Zipora. Zipora angeweza kumwambia Musa, kwa nini hukumtahiri mtoto sasa? We mzembe, mbona uko kama wanaume wenzako? Kwa nini wewe? Kwa nini hukutahiri watoto? Kuna wakati just do what you can do to save the life of your Moses. Fanya unachoweza kuokoa maisha ya Musa kwanza, hayo mengine baadaye. Haleluya. Kama uko na mimi, hebu punga mkono nikuone. Sio muda wa kulaumu, ni muda wa kufanya kitu kuokoa maisha ya Musa. Na Zipora alikuwa pale kumsaidia Musa aweze kutimiza wito wake. Kila mmoja funga macho jioni ya leo. I want to pray with you. You are here. You're suffering rejection. Or you have pain. Unapitia hali ya kukataliwa ama una maumivu ya siku za nyuma, lakini bado yapo hata kama usemi. Na umeamua kuwa kama Musa, umenyamaza, lakini inside of you hayo maumivu yanasababisha unashindwa kufanya baadhi ya mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Musa alishindwa kufanya tohara ya watoto wake kama Mwebrania kwa sababu yameumizwa. Unajikuta unashindwa kufanya hata responsibility zako. Unashindwa kuwapenda watoto wako vizuri. Unashindwa kumpenda mke wako. Unashindwa kumpenda mume wako. Unashindwa kuwasaidia ndugu zako. Unashindwa kuongea kwa sababu una maumivu na wengine hawajui maumivu ulionayo. Lakini yuko Yesu hapa anayeweza kuondoa maumivu. Maumivu ambayo hakuna mwingine anaweza kuyaelewa. Lakini wewe unaelewa kwamba Mungu, I feel like I've lost everything. Nimepoteza kila kitu. Nimeteseka sana kwa ajili ya huyu na huyu na huyu na huyu, lakini hakuna aliyo tayari kuteseka kwa ajili yangu. Una maumivu, lakini unasema Mungu nisaidie, siwezi. Jioni ya leo unataka Roho Mtakatifu akuponye. Kila mmoja ukiwa umefunga macho, najua kila mmoja ana maumivu yake, lakini wewe unayesema Yesu, naomba uponye moyo wangu. Inua mkono kama unasema Bwana, nataka uniponye moyo wangu. Asanteni. Wewe inua tu hapo ulipo. Hakuna mtu atakuuliza, hakuna mtu atakuhoji, ni wewe na Mungu hapo ulipo. Asante kwa hiyo mikono. Mungu wangu, tazama mikono ya watu wako. Mikono hii inawakilisha mioyo Iliyoumizwa, mioyo iliyokataliwa. Wengine Bwana wamepoteza kila kitu katika process ya kuwasaidia wengine, na wameingiwa na hali ya uchungu, na wengine hata wanashindwa kufanya vitu ambavyo wanatakiwa kuvifanya sababu ya maumivu. Mungu wangu, naomba ukawaponye watu wako, kawaponye watu wako Bwana. Kuna baadhi ya kina mama mahali hapa Bwana, wasaidie wawe na nguvu kama Zipora ya kutumia chochote walichonacho mkononi kuponya maisha ya waume zao. Zipora alitumia jiwe, sijui mama atatumia nini, lakini we Bwana unajua alichonacho mkononi. Saidia kila mmoja, saidia Bwana. Sante kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, ambayo inatusafisha na udhalimu wote, inatusafisha na makosa na mapungufu yetu yote. Bwana Yesu, ponya mioyo yetu leo katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kanisa sema amen. Haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi, haufananishwi. Mungu wangu, unafanya mambo ambayo mwanadamu, unatoa faraja ambayo mwanadamu, unafanya mambo ambayo mwanadamu, unatoa faraja.